Mtazamaji wangu, Bwana asifiwe. Asanteni mara tena kwa sababu ya kunisikiza siku hii ya leo. Nataka nikuletee kipindi cha neno, na kwa majina yangu ni Overseer Elius Gitonga wa kanisa la CFF Wiyumiririe. Na kwa hivyo Bwana akubariki unapolipokea neno la siku ya leo. Nataka tuombe kwa kifupi na baadaye nikapate kukuletea neno. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya siku hii. Naomba Roho wako Mtakatifu akanitumie na kunipa usemi, na ili niwe baraka kwa mtu yeyote ambaye ananitazama. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Mtazamaji wangu, siku ya leo nataka kuongea juu ya kujichunga, maana vazi la wokovu ni nyeupe. Vazi la wokovu sio nyeusi, ni nyeupe. Na nguo ambayo watu wameogopa sana, hasa wanaume, ni nguo nyeupe. Na ndio maana unaona ya kwamba nguo nyeupe ni very rare kuona mtu amevalia nguo nyeupe. Na hata wewe ukiangalia zako nyeupe ni ngapi? Si unaona ni ndogo, na pengine wengine wetu hatuna nguo nyeupe. Nguo nyeupe inaogopwa kwa sababu haifichi uchafu. Nguo nyeupe haijui kufisha uchafu. Na kwa hivyo uchafu wa mtu ambaye amevalia nguo nyeupe haufishiki, hata kama ni uchafu wa kumwagikiwa na chai, unaonekana. Kwa hivyo kujichunga kwa mtu ambaye amevalia nguo nyeupe na kwa mtu ambaye amevalia nguo nyeusi ni very different. Kujichunga kwa mtu ambaye amevalia nguo nyeupe hakuwezi fanana na kwa mtu ambaye amevalia nguo nyeusi. Kwa hivyo mtu akivaa nguo nyeupe lazima ajue ya kwamba ameanza safari ya kujichunga na kujilinda, kwa sababu kuchafuka kwa nguo nyeupe ni very easy. Na maandiko mengi kwenye Biblia yanathibitisha ya kwamba vazi la wokovu ni white, sio nyeusi, ni white. Na watu wengi ambao wameokoka hawajilindi, wanakaa tu kama watu ambao wamevalia black. Vile wanatembea ni kama watu wamevalia black. Kazi zile wanafanya unaona tu ni kama watu ambao wamevalia mavazi ya black. Na isipokuwa ni vile hatujapewa jicho la kuona vazi la kila mtu, ungeona vazi za wengine za wokovu hata haziwezi julikana kana kwamba zilikuwa white. Ciagacire kugaca ni wĩra ũrĩa irutithagio. Ukisoma kwenye kitabu cha Revelation chapter 3 and verses 4, neno linasema ya kwamba lakini una majina machache Sardi, watu ambao hawajatia mavazi yao uchafu. Na kwa hivyo hapo mnaona ya kwamba hata kama tuna watu wengi ambao wameokoka, wanasema Yesu ni Bwana, majina ya wale watu ambao hawajatia mavazi yao uchafu ni machache, sio mengi. Na naomba liwe ombi lako na liwe ombi langu ya kwamba tuwe among the number ya hayo majina machache ya wale ambao hawajatia mavazi yao uchafu. Revelation 7 verse 13, mtumishi wa Mungu Yohana alionyeshwa wazee ambao walikuwa wamepitia kwenye dhiki kubwa na bado walikuwa wamefua mavazi yao na kuyafanya kuwa meupe katika damu ya mwanakondoo. Na kwa hivyo shida ambazo tunapitia hazifai ziwe reason ya kufanya au kusema ya kwamba mavazi yangu ya wokovu yamechafuka kwa sababu ya shida ambazo ninapitia. Kumbukeni maandiko inaonyesha ya kwamba Yesu alijaribiwa kama vile ambavyo tunajaribiwa, lakini hakutenda dhambi. Na James 1:27 neno linasema ya kwamba dini iliyo ya kweli ni mtu ajilinde na dunia pasipo mawaa. Kwa hivyo wewe ambaye umevalia vazi la wokovu, ni vizuri tujue ya kwamba hii ni dunia na tuko na jukumu la kujilinda. Wewe uko na jukumu la kujilinda na mimi niko na jukumu la kujilinda, maana dunia imejaa mawaa. Dunia imejaa mawaa, na yale mawaa yanaweza chafua nguo zetu au mavazi yetu ya wokovu. Unafanya nini ukitokea mahali ambapo kuna matope? Jambo la kwanza, unakuwa prepared psychologically ya kwamba ninaweza chafuka. Na kama ni wamama, unakuta ya kwamba wanashika nguo wakipitia mahali ambapo kuna matope. Kama ni wazee kama mimi, unaweka long yako ndani ya socks, maana unajua ya kwamba ninaweza chafuka. Nasi pia ambao tumevalia nguo ya wokovu twafaa tuwe psychologically prepared hivyo ya kwamba hii ni dunia na imejaa uchafu, imejaa mawaa, mambo ambayo yanaweza chafua nguo zetu za wokovu. Na ndiyo maana Yakobo akasema kwenye hiyo neno ambalo tumesoma James 1:27 ya kwamba dini iliyo ya kweli ni mtu ajue kujilinda na dunia pasipo mawaa. Na mnajua Yesu aliomba akasema ya kwamba tusitolewe kwenye hii dunia. Kwa hivyo hatutatoka, ni kujilinda, tutajilinda tukiwa dunia hii. Ukisoma Revelation chapter 19 and verses 7, neno linasema ya kwamba na tufurahi, tushangilie, tukampe utukufu wake, maana harusi ya mwanakondoo imekuja, naye mkewe amejiweka tayari. Verse 8 inasema naye amepewa kuvikwa taji ya kitani nzuri safi ing'arayo, maana kitani hiyo nzuri ni matendo ya haki ya watakatifu. Na kwa hivyo kulingana na mahali hapo tumesoma, inaonyesha vazi lako la wokovu kuwa safi au kuchafuka. Njia moja ya mavazi yako ya wokovu kuwa safi au kuchafuka ni through matendo. Ijapokuwa siku ambazo tunaishi watu hawataki sana kusikia injili ya matendo, wanataka tu kuhubiriwa injili ya neema, ya kwamba tunaokolewa kwa neema na tunaishi kwa neema na tutafika mbinguni kwa neema. Siipigi hiyo injili, lakini haiwezi sio kusema ya kwamba hatuhitajiki kutenda matendo mazuri ili kwamba nguo zetu zisichafuke. Maana ukitenda matendo mabaya, ukifanya kazi mbaya, nguo yako ya wokovu lazima ichafuke. Jambo la pili ambalo linachafua nguo ni yale maneno ambayo tunaongea. Vile ambavyo unaongea, nguo yako inachafuka, inaendelea kuchafuka. Na mahali ambapo unakaa, hao watu wanaongeaje? Watachafua vazi lako la wokovu. Na kwa hivyo tuna jukumu, mimi na wewe tuna jukumu ya kulinda vazi letu la wokovu. Tujue ya kwamba Vazi la wokovu sio nyeusi, it is white. Na hakuna mtu anaweza enda na nguo ya white alafu anabeba makaa na nguo ya white. Kuna kazi ambazo hauwezi fanya na nguo ya white, na kwa hivyo lazima tujiangalie, tulinde mavazi, maana mavazi yataangaliwa sana kama qualification ya kufika mbinguni. Vazi la wokovu litaangaliwa sana, na mnajua bibi harusi huwa anaangalia sana nguo ambayo atafanya harusi nayo. Pia mjue ya kwamba Yesu anarudi kama bwana harusi, na anataka akute vazi letu la wokovu likiwa haina mawaa, ijapokuwa tuko kwenye dunia ambayo imejaa mawaa. Kwa hivyo God bless you, tuendelee kujilinda na tujue vazi letu la wokovu sio nyeusi, ni ya white. Kusema ya kwamba inaweza chafuka, iangalie isichafuke ukiwa kwenye hii dunia ambayo tunakaa. May God bless you. Nataka nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa sababu ya mtazamaji wangu. Asante kwa neema ambayo umenipa ya kumnenea. Tusaidie ili tukafike mbinguni, na utusaidie tukiwa hapa duniani tukaweze kujilinda, maana ulituleta duniani na ulituokoa ili tukatawale na wewe mbinguni. Pokea sifa, pokea utukufu. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. May the Lord bless you. Ni mimi wako Overseer Elias, na ninashukuru sana kwa sababu ya kunisikiza na vile mnaendelea kuni encourage. Niko hapa Wiyumiririe kanisa la CFF. Na nawapenda sana kwa upendo wa Bwana. So Bwana wabariki, Bwana awalinde na Bwana awasaidie. May the Lord bless you so much.